IPM ananyonga. IPM ananyonga. Hakuna andiko Yesu amesema Wakristo wachinje hasa mitume na manabii. Hakuna andiko hilo. Biblia nzima.
Ukibahatika kukutana uso kwa uso na Prophet IPM, utamwambia neno gani kuhusu ibada zake za kuchinja?
Nitamwambia utakwenda motoni kwa sababu Yesu hajafundisha. Ukiwa na roho ya wivu ndio vizuri. Yesu, Mungu mwenyewe anasema mimi nimeumba dunia peke yangu, na Mungu anasema ana wivu. Wivu wa Mungu ni kumuona binadamu amejitwika uungu. Mungu anaona wivu kwa sababu amechukua sifa yake. Sisi tunaona wivu. Wivu wa nini? Yaani mtu, kuna mitume walishakuwa mitume wa Mungu tayari. Yaani mtu kwa roho yake mbaya na njaa zake anataka kuwaponya, kuwapora utukufu wale mitume ajivishe yeye. Nataka nikupe mfano, mwandishi wa habari. Unaposema mimi ni nabii wa Mungu, wakati Nabii Isa au Yesu ameshapita, Nabii Isa ameshawafia watu msalabani, watu washasamehewa madhambi yako, wewe unabii wako wewe unakuja kuwasaidia nini watu? Unaposema wewe ni nabii wa Mungu, Yesu ameshakufa kwa imani yao, Yesu alishakufa msalabani, kachukua dhambi za watu, kishachukua maovu ya watu. Wewe unabii wako unakuja kuwasaidia nini watu? Kwa nini huu nabii usimwachie mwenyewe aliyefanya kazi ya kufa msalabani pale akapata maumivu kwa ajili ya kuwapenda watu? Wewe unabii wako una faida gani kwa watu wakati kuna mtu mwingine alishapita akaumia?
Yaani faida ya unabii wa huyo mtumishi ama prophet ni wale watu ambao wanamwamini ndo wanaopokea.
Yesu anasema yoyote atakayeamini maneno yangu na kuyafanya atapata uzima wa milele. Yesu anasema yoyote akusikia maneno ya Yesu. Yesu anasema yoyote asikie maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake katika mwamba, ikaja mvua ikaipiga ile nyumba isianguke. Na mtu yoyote asikie maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake katika mchanga, dhoruba ikaja ikaivunja. Kwa hiyo tusikie maneno ya Yesu. Yesu anasemaje? Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Yesu hajasema tujifunze kwa hawa manabii wa Kinyakyusa wa Kia. Tujifunze kwake. Yesu anaondoka duniani anasema tujifunze kwake. Sasa swali linakuja, kama Yesu anasema tujifunze kwake, hao manabii wanasema tujifunze kwao, na wao wamepata wapi hizi taarifa na hizi habari? Naam.
Hapana ufunuo hapo.
Hapo hamna ufunuo hapo. Hapo hamna ufunuo hapo. Na ndio maana Waislamu wote duniani wanaamini maneno ya Yesu. Na ndio maana Waislamu wote duniani wanaamini maneno ya Yesu. Na wanamuonea huruma Yesu. Wanamuonea huruma Yesu. Kwa sababu kuna mtu kaja akafanya dhambi zake, dhambi zote kafanya kule, amefanya mambo yanayokatazwa kama ya kulawiti, ya kubaka, alafu mizigo anakuja kubeba Yesu. Ni mtihani, kwa sababu Yesu sio gari la taka. Yesu sio gari la manispaa. Yaani wewe ufanye uchafu, Yesu aje abebe. Haiwezekani. Haiwezekani.
Kwa Yesu anatumika kama kivuli.
Anatumika kivuli cha kubeba taka za watu. Yesu inasemekana amekufa mwaka 2000 iliyopita. Kuna wengine wamezaliwa juzi wana miaka 50. Wanakuambia Yesu ametufia dhambi. Dhambi gani wewe aliyekufia Yesu wakati Yesu anakufa wewe hujazaliwa? Wakati Yesu anakufa wewe hujazaliwa. Dhambi gani wewe ulifanya mpaka Yesu anakufia? Dhambi gani ulifanya wewe mwenye miaka 60 wakati Yesu ana miaka 2000 iliyopita kisha kufa msalabani? Ni dhambi gani ulizofanya miaka 2000 wakati umezaliwa juzi? Nafikiri mwandishi wa habari unanielewa Kiswahili changu eh? Unanielewa barabara eh? Unanielewa barabara eh? Na ndio maana sasa ndio ikaletwa hii sikukuu ya Pasaka. Wanakuambia Yesu hii sikukuu ya Pasaka ndio alikufa na kufufuka. Wakati Pasaka ipo, Yesu yupo. Yesu kasherekea Pasaka, alikuwa mtoto mdogo, kasherekea Pasaka. Pasaka ni kitu kinacholiwa, sio kinachouawa. Yesu anaambiwa na wanafunzi wake, wanamwambia Yesu, Mwalimu, ni wapi tukuandalie ukaile Pasaka? Sio ukafe wewe msalabani, ukale Pasaka. Kwa hiyo ndio mambo haya juu, ndio hao kina nabii hao uliowasema hao. Kina nabii nani umemtaja?
Prophet IPM.
IPM Prophet IPM. Unaona bwana anafanya fanya kafara ni kikubwa.
Hakuna kitachomnusuru mja wa Allah, Mkristo na Muislamu, isipokuwa ni kushika sheria ya Mungu tu. Haiwezekani wewe umeshika sheria, haukuzini, haukuiba, haukusema uongo, haujadhulumu, hujafanya maovu, hujazini, hujafanya nini, yale maovu aliyokataza mitume, alafu umeshindwa eti kumwamini Yesu kwa sababu kafa msalabani, Mungu akakuchome. Uongo. Haiwezekani. Alafu Sterling, kawaida Sterling huwa hafi mapema. Kawaida Sterling huwa anakufa mwisho. Si ushawahi kuona picha wewe? Ushawahi kuona picha za act wanapoact? Sterling anawahi kufa au picha inaendelea? Maana yake akifa Sterling na picha inakuwa. Haiwezekani anakufa Yesu afu wakati mnaendelea. Haiwezekani mpango huo kwamba ametumwa Yesu aje kukuokoa wewe mwenye matatizo, alafu yeye anakufa. Atakuokoaje wewe wakati amekufa? Anatakiwa awe hai aje kuokoe wewe. Sasa wewe unakuja kukuokoa kafa, haya anakuokoaje sasa? Sijui mwandishi wa habari unanielewa au Kiswahili nirudishe kidogo elimu yangu.
Nakuelewa, nakuelewa.
Nirudishe kidogo elimu yangu.
Nakuelewa.
Yaani maana yake hivi, watu wamezama Ziwa Victoria. Sawa eh? Ziwa Victoria watu wamekufa mle. Wanaagizwa watu jeshi la uokoaji. Mama Samia anatuma jeshi la uokoaji mpaka Ziwa Victoria pale. Alafu anafika wale waokoaji na wao wanakufa. Haya, wale waliokufa wataokolewa na nani kutoka Ziwa Victoria?
Hawataokolewa.
Kwa sababu aliyeituma kuwaokoa akafanyeje? Amekufa. Sasa muokoaji anatakiwa awe hai aje awaokoe waliyekufa. Na maana gani? Inabidi Yesu aje hai, alete neno la Mungu kuwaokoa hao waliyekufa kiimani. Mungu kasema wasizini, wamekuja wamezini. Yesu anaambiwa mmesikia kwa Musa imenenwa usizini, mimi nawaambieni kila mtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kufanyeje? Ukisikia maneno haya unaacha kuzini. Kwa hiyo ukifa utakuwa umeokolewa, huendi motoni, utakwenda katika janna.
Tumalizie hiyo ya IPM kwenye ibada za kuchinja kafara. Mbuzi wanaenda pale wanachinjwa. Yaani kwa mfano wewe au mtu mwingine kama hivyo unavyochinjwa unaanza kunena maneno yako, kafara hizo.
Kwanza Wakristo hawajaambiwa kuchinja. Sema wakienda kule wanaua mbuzi. Wanaua mbuzi. Ndio dunia nzima ikaweka sheria. Mtu yoyote atakayechinja kinyume cha Muislamu anakwenda jela. Kwa sababu huyo IPM hana dua. Hana dua. Yesu hajafundisha dua ya kuchinja, isipokuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wana dua yake. Unamchukua mbuzi au mnyama unachinja, kama vile Waislamu tumemaliza Idi hii ya Fitri, kuna Idi inakuja, Idi Udhuhia, Idi ya kuchinja, tunakwenda Maka tunachinja. Na Mtume akatuelekeza unamlaza vipi kiumbe, unataja maneno gani, unamchinja. Na wanadamu wote duniani mpaka Wakristo wa Dar es Salaam wapi wote, unaona hizi mbuzi, ng'ombe, nini katika mabucha, mpaka huyo mtume wako huyo uliyemtaja, mtume nani huyo? Huyo mtume uliyemtaja anaitwa nani huyo? IPM anaenda kwenye bucha kununua mbuzi waliochinjwa na Waislamu, kwa sababu permit ya kuchinja imeletwa na mtume kwa ajili ya Allah. Mungu anamuelekeza namna ya kuchinja. Unajua maana kwa nini unatakiwa mchinje mnyama kwa dua? Kwa sababu Mungu ameharamisha kumtoa roho kiumbe wake. Na ukitaka kumtoa roho kiumbe wake lazima uwe na dua maalum. Ndio maana Waislamu wanamchukua mbuzi, wanamlaza kibla, utasikia anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahu Akbar, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo. Allahu Akbar, Mungu mkubwa, anamchinja. Yani anachukua ridhaa kutoka kwa yule aliyemuumba. Sasa huyo IPM wako huyo, huyo IPM wako huyo uliyemtaja huyo, apate ridhaa kutoka kokote huyo apate ridhaa. Kwa hiyo kule ni kwenda kuwacheza shere tu Waislamu, kwenda kuwacheza shere wa Kristo. Na kama huyo IPM unayemtaja angesikia maneno ya Yesu, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, huyo asingechinja, kwa sababu hakuna andiko kwenye Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho Yesu aliwahi kuchinja.
Ina maana kwamba anafanya ibada za kuchinja bila kujua maandiko.
Ndiyo maana yake, kwa sababu wao wanamfuata Yesu. Hakuna andiko Yesu kafundisha Wakristo wachinje kwa dua fulani, hakuna.
Lakini kuna watu
Na Yesu hajawahi kuchinja, hajawahi katika maisha yake, hajawahi kuchinja. Wewe unachinjaje wakati mwalimu hajafundisha?
Mwalimu hajafundisha. Yesu ndio ni mwalimu wa Wakristo wote duniani. Yesu hajafundisha kuchinja. Wewe unachinjaje? Yaani wewe unakuwa mjanja zaidi ya mwalimu? Wewe unakuwaje mjanja kuliko mwalimu? Siku ya kiyama Yesu akiulizwa, Yesu analetwa huyo nabii. Analetwa huyo nabii. Nabii gani uliyemtaja huyo?
IPM.
IPM, mwambia Yesu njoo hapa. Kuna mfuasi wako kachinja hapa. Yesu atasema muulize mwenyewe. Mimi sijamfundisha wewe kuchinja, huyo kanyonga, malizana naye wewe. Wewe unasemaje? Allah malizana naye kwa sababu mimi sijafundisha kuchinja.
Kwa hiyo IPM ananyonga au anachinja?
Ananyonga. Ananyonga. IPM ananyonga. IPM ananyonga. Hakuna andiko Yesu amesema Wakristo wachinje hasa mitume na manabii. Hakuna andiko hilo. Biblia nzima.
Ukibahatika kukutana uso kwa uso na Prophet IPM, utamwambia neno gani kuhusu ibada zake za kuchinja?
Nitamwambia utakwenda motoni kwa sababu Yesu hajafundisha.